TV, easy as it is.
Mimi naweza nikasema kwamba tulichofikiria, tulichokiwaza, ndoto yetu inaanza kukaribia, kwa sababu mwisho siku tunafanya sehemu zingine mpaka tunajaribu Jumanne na watu wanajaa. Kwa hiyo Mungu anatushikia, sio nguvu zetu, lakini na Mungu naye anataka tukue. Hapo vile vile kuna watu vile walitufundishaga zamani tufanye kazi na kufanya kazi, na Mheshimiwa Rais anasema tupige kazi. Kwa mwisho siku tunataka wadau wote, hii ionekane platform ya nne kwa wasanii, kwamba kukiwa na jukwaa ziko nne kwa mwaka, basi msanii naye atakuwa anapata zaidi. Hafu hichi kimetengenezwa mameneja na wasanii. Kwa hiyo hichi wanatakiwa watu wa media wote, mtu bariki tu. Zingine tufanye, wengine wa vijana wafanye, lakini na hii nayo mnatakiwa kama nyinyi mnakuja mnatubariki. Lakini tusionekane kama ndo tumetengeneza ununi, tumetengeneza kukosoana, tumetengeneza kwa maana hiyo ulikuwa hutaki Fella akue. Fella tangu miaka hiyo anatengeneza wasanii. Sasa hivi ndio time yake ya kufanya. Umeona, ukiangalia kwamba kina Nikki Mbishi, kina nani, kina nani, wote watu walikuwa wanaona kama hawawezi kutembea kwenye tour, hawawezi kufanya chochote. Wapo Dudu Baya tangu 2006 alionekana kafa, mbona sasa hivi anafanya? Kwa la msingi tukubaliane tu. Na tukisema sanaa imezaliwa upya, naamini sio kwa sababu yetu kwamba tunaelekeza watu wapigeni wa zamani, kwamba kila mtu anaona umuhimu wa zamani. Mimi nitapenda kesho nikisikia Feruzi anafanya kazi, si nani anafanya kazi hivyo, lakini tusionekane kwamba kuna ukomo, kwa sababu mwimbaji mziki hazeeki. Mfano mdogo Bi Kidude aliimba mpaka anakaa chini mpaka umauti umemchukua.
Okay, baada ya Rock City ni wapi inafuata?
Sisi tunajua kwamba kuna Mombasa, alafu kuna Nairobi yenyewe, ndio tulizobakiza hizo.
Labda kuna swali ambalo mimi nimekutana nalo mara nyingi sana. Jiji pekee ambalo mmelipiga kwa Tanzania ni Mwanza, na wengi wanadhani labda ni kwa sababu ya ile mapokezi ya wimbo wa Mwanza, na wimbo wa Mwanza ulitengenezwa mahususi kabisa kwa ajili ya Wasafi Festival. Lakini majiji mengine, kwa mfano jiji kama Dar es Salaam, kitovu cha burudani, jiji kama Mbeya, jiji kama Arusha, jiji kama Tanga, jiji kama Dodoma, sijui kama mmekwenda Dodoma pia. Hamjakwenda Dodoma. Kwa majiji yale mengine yote kwa nini mliyaweka pembeni kwenye tour hii ya Wasafi Festival, lakini badala yake mmekwenda Mtwara, mmekwenda Sumbawanga, maeneo ambayo pengine yalishakuwa yamesahaulika?
Moto moto tunamsaidia Mheshimiwa Rais, kwa sababu sisi tukienda basi kuna watu watapata ajira, kuna watu watauza kila kitu, watafanya biashara, mahoteli, bodaboda, si nini. Moto tuko tunaenda kuhimiza kwamba hizi sehemu sio kama zimesaulika, hizi sehemu nazo zina watu. Hapo tukizungumzia Mwanza, Mwanza ni mji pekee miaka yote, ni mji ule tasnia yote ikija hapa lazima itue. Dar es Salaam ndio tulipozaliwa hata 2016, mbona tulianza Dar es Salaam tu na Iringa. Kwa hiyo kuna muda mwingine nao watusubirie tu, Dar es Salaam tutakuwepo, Dodoma tutaenda, si nini tutaenda, ili mradi hapa tumejifunza machache kwamba bwana 1 2 3. Kama mwakani akitujalia Mungu tukilifanya au tukilifanya, basi kuna mikoa tunajua kabisa kuna mkoa mmoja huu twende, huu twende, huu hatujaenda, huu tumeenda hivyo, ili mradi tuangalie kwamba tumefikisha ile huduma yetu kwa kila sehemu, kwa sababu sisi ni watu wa huduma tu. Na kwenye kutoa huduma yetu tunataka sisi watu wetu wafurahi, sio kwamba wakasirike. Kwa hiyo sasa hivi naweza tukaomba radhi kutokana na mwisho wa mwaka kishukutwa tu. Kuna mikoa mingine najua wanatutaka twende, lakini tutakwenda. Kama mfano Kigoma. Kigoma ndio alipozaliwa Diamond, lakini alikuwa anatakiwa lazima yaani ndio asili yake ilipotokea huko. Iko anatakiwa iende, lakini hatukwenda, lakini tumeenda kwa Harmonize, tumekwenda kwenye asili yetu sisi Morogoro, mimi Dar es Salaam. Tumeambia sasa sisi meneja zako na sisi tupelekee Morogoro. Unaona, tumekwenda. Kwa msingi wa hizi sehemu zingine tutakwenda sisi 2019 huko tunakwenda.
Taifa TV, easy as it is.